Tulipinga wakati ule kwenye hii ripoti ya kikosi kazi juu ya jambo hili kwa sababu na kati ya udhaifu katika ripoti ya kikosi kazi. Ripoti ya kikosi kazi ilitoa hitimisho kwamba kuhusu uchaguzi wa serikali za vijiji, vitongoji na mitaa kusimamiwa na tume ya uchaguzi. Kikosi kazi baada ya kuchambua maoni yote kikahitimisha kwamba jambo hili serikali bado ilifanyie utafiti, wakati ambapo liko bayana kabisa kwamba uchaguzi haupaswi kusimamiwa na waziri wa TAMISEMI, haupaswi kusimamiwa kwa kanuni zinazotungwa na waziri, bali uchaguzi wote kuanzia kwenye vijiji, vitongoji na mitaa unapaswa kusimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Sasa nimefuatilia vile vile taarifa ya serikali juu ya utekelezaji wa hilo haya mapendekezo ya kikosi kazi, na taarifa yao ya serikali haijagusa kabisa eneo la uchaguzi wa serikali za mitaa. Sio tu kutoa maelezo juu ya hicho kilichokuwa kimependekezwa humu cha kufanya utafiti, bali hata kutoa hitimisho sasa mwelekeo ni upi, hawakugusa kabisa. Ni rai yangu kwa serikali kujitokeza hadharani kusema wazi, kukubaliana na rai ya muda mrefu ya vyama, ya wadau mbalimbali kwamba uchaguzi wote kuanzia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi, na wapeleke bungeni katika mkutano wa bunge unaoanza tarehe 31 Oktoba muswada wa sheria ambao utaondoa uchaguzi kusimamiwa na waziri wa TAMISEMI, utaondoa uchaguzi kutegemea kanuni zinazotungwa na waziri. Badala yake muswada wa sheria utaweka utaratibu wa uchaguzi kuanzia wa vijiji, vitongoji na mitaa kusimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa maoni yangu, hili jambo la uchaguzi wa serikali za mitaa ni la haraka kweli kweli, kwa sababu uchaguzi uko, serikali inaendelea na maandalizi tunavyozungumza. Sio tu kwa ile kauli ya rais aliyosema amempeleka Mchengerwa kwenye wizara hiyo kwa sababu ya kivumbi cha uchaguzi, lakini ndani ya serikali tayari maandalizi yanaendelea kwa utaratibu wa zamani wa mwaka 2019 uliosababisha wagombea wengi kuenguliwa na hatimaye upinzani kujiondoa katika uchaguzi wa serikali za mitaa, na sasa hivi maeneo nchi nzima huko kinaongoza chama kimoja katika uchaguzi ambao ni haramu. Sasa wanataka kurudia yale yale mwaka 2024. Ili jambo ni la haraka, lazima wadau wote kupaza sauti, kuunganisha nguvu za pamoja kuwezesha haya.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.